Ni lipi ni suluhisho la kudumu la tatizo la upungufu wa nguvu za kiume kati ya dawa ambazo zinaitwa Viagra ambazo wanasema kwamba zinaongeza nguvu za kiume au dawa za mitishamba ambazo baadhi wanasema pia kwamba zinaongeza nguvu za kiume, ama vyakula na mazoezi ambao pia baadhi ya watu wanasema kwamba zinaongeza nguvu za kiume? Kipi ni kipi? Kipi ambacho kisayansi kimethibitika kutoa suluhisho la kudumu? Ni Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Kama ni mara yako ya kwanza kuview channel yangu hii inahusika na kutoa elimu juu ya masuala ya lishe na magonjwa sugu na namna ya kutumia vyakula bora katika kupambana na magonjwa haya sugu. Na kama hujabahatika subscribe tu, ni kusii usahau kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na gonga kwenye alama ya kengele. Lengo unapata taarifa kila wakati ninapokuwa nimekuletea video zangu mbalimbali. Na kabla sijaendelea mbele tu nikufahamisha tu kwamba tuna program ambayo inaendelea ambayo inaitwa 70/20/10 EATING PROGRAM ambayo ni maalum kwa ajili ya kupambana na shida mbalimbali za magonjwa sugu haya kama pressure au sukari, masuala ya uzito. Kwa hiyo tukaribishe sana. Tunaweza kuwasiliana kwa namba ambayo naiona hapa kwa ajili ya maelekezo zaidi. Bila kupoteza muda tuanze mada yetu kama ifuatavyo. Upungufu wa nguvu za kiume of course ni tatizo ambalo kwa sasa kwa upande wa Tanzania ni kubwa sana, likiwa inashambulia vijana kwa wazee. Inafahamika wazi, tafiti nyingi zinatuambia kabisa kwamba kisababishi ni magonjwa ya moyo ndio ambayo huwa yanaathiri mishipa ya damu na kupelekea damu kutokutirika ya kutosha kuelekea kwenye uume wa mwanaume na hatimaye kuathiri utendaji kazi wa mfumo mzima wa mwanaume, mfumo wa uzazi wa mwanaume. Kwa tafasiri hiyo sasa, je, ni dawa ipi inaweza ikatoa suluhisho la kudumu? Dawa ambayo inaweza ikatoa suluhisho la kudumu la tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ni lazima iwe na sifa kuu nne. Namba moja, lazima iwe na uwezo wa kuruhusu damu kutiririka kutosha kuelekea kwenye uume wa mwanaume. Namba mbili, lazima iwe na uwezo wa kuzuia vitu ambavyo kama ni inflammation. Inflammation huwa ni mioto ambayo huwa inatokea sehemu mbalimbali za mwili na mara nyingi huwa inaathiri ile afya ya mshipa wa damu na kupelekea yenyewe kupungua ile size. Kwa dawa hiyo lazima iwe na uwezo wa kuzuia hizo inflammation. Lakini tatu, lazima iwe na uwezo wa kuzuia vihatarishi mbalimbali vya magonjwa ya moyo kama sukari, pressure, ongezeko la mafuta mwilini ambayo ni cholesterol na ongezeko la mafuta mwilini ambayo ni hyperlipidemia, au inaweza ikawa pia ni vihatarishi vingine kama C-reactive protein na vingine. Kwa lazima iwe na uwezo wa kuzuia vitu hivyo. Lakini cha mwisho kabisa, lazima iwe na uwezo wa kukarabati na kurekebisha mifumo mbalimbali ya mwili. Kwa tafasiri hiyo sasa, katika mfumo huo kwamba tukianza na dawa ambayo ni Viagra, Red Blue Pills ambazo tunazo mazingira ya hospitalini kwenye pharmacy mbalimbali zipo, ni kwamba zinafanya kazi ya kuongeza, kutanua mshipa wa damu na hivyo kuruhusu damu kutiririka kuelekea kwenye uume wa mwanaume. Ndio maana ukizitumia tu unaweza kufanya tendo lako la ndoa vizuri. Lakini dawa zile hazina uwezo kuzuia inflammation, wala dawa zile hazina uwezo kuzuia vihatarishi vya magonjwa ya moyo, wala dawa zile hazina uwezo kukarabati na kurekebisha mifumo mbalimbali ya mwili. Kwa tafasiri hiyo, mtumiaji wa hizi Viagra atakuwa mtumwa kwa sababu zinatoa suluhisho la muda mfupi kipindi kile anapokuwa anataka kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo sio suluhisho. Mitishamba ambazo wanasema kwamba inasaidia kwenye kupambana na shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Tunazo aina mbalimbali za dawa za mitishamba, wanasema ni kiboko ya tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Lakini kiangalia hizi dawa pia za mitishamba ambazo zinaongeza nguvu za kiume ni kwamba zinafanya kazi kama Viagra, kwa maana kwamba zinaruhusu damu kutiririka kuelekea kwenye uume wa mwanaume ya kutosha, ndio maana unaweza kufanya tendo la ndoa vizuri. Lakini dawa zile pia zenyewe ambazo zinaongeza nguvu za kiume ambazo zinatokana na mitishamba hazina uwezo wa kuzuia inflammation, wala pia hazina uwezo wa kuzuia vihatarishi vya magonjwa ya moyo kama sukari, pressure, wala pia zile dawa kwa haziendi sehemu mbalimbali za mwili, ni kwamba hazina uwezo wa ukarabati na kurekebisha mifumo mbalimbali ya mwili. Kwa hiyo mtumiaji pia atabaki kuwa mtumwa wa dawa hizi, hazitoi suluhisho la kudumu. Kilichobakia hapa ni swala la vyakula na mazoezi. Ni kweli kabisa vyakula na mazoezi vinafanya kazi vizuri katika kutatua tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa nini? Naomba nichukue tu mfano mzuri kwamba nikufahamishe. Tunasema vitu kama karanga, jamii ya nuts kama pachao nuts na nuts nyingine huwa zinafanya kazi ya kuongeza nguvu za kiume. Ni kwa sababu tu kwamba vyakula hivi kwa mfano vina kemikali ambazo zinaitwa kwamba ni L-arginine ambazo nani zile kemikali ni malighafi ya kutengeneza nitric oxide kwenye mishipa ya damu, ambayo kazi ya nitric oxide tunafahamu kwamba inasaidia mishipa ya damu kuteleza, hivyo kuruhusu damu kutiririka pasipo kukwama sehemu yoyote, lakini pia inasaidia katika kutanua mishipa ya damu. Kwa hiyo inaruhusu damu kutiririka kutosha kuelekea kwenye mwili wa mwanaume. Lakini pia kuja kuangalia vyakula kama matunda kama tikiti maji, vina vitu ambavyo tunaita kwamba ni citrulline. Hizi kemikali pia ni malighafi kwenye kutengeneza nitric oxide. Ukiangalia kwa mfano mboga za majani kama cabbage na jamii nyingi za masuala ya cabbage ni kwamba zina kemikali ambazo zina kwamba compound ambazo tunaita kama nitrate, ambazo zile huwa zinachakatwa kwa mfano kutumia bakteria waliopo kuanzia mdomoni na kupeleka kwenye nitrites, mwisho wa siku kwenye nitric oxide ambayo inakuja kusaidia kwenye mtiririko wa damu vizuri. Ukija kuangalia swala la mazoezi pia ni kwamba ina improve masuala ya uzalishaji wa nitric oxide. Kwa tafasiria kwamba ukiangalia nani chakula na mazoezi ni kwamba inasaidia mtiririko wa damu mzuri, inasaidia kuprevent masuala ya inflammation, inasaidia kuzuia vitu kama vihatarishi vya magonjwa ya moyo kama sukari, pressure na vingine. Lakini pia kwa kuwa chakula kinaenda sehemu mbalimbali ya mwili, hivyo vinakarabati na kurekebisha mifumo yote ya mwili. Swali linalobakia ni kwamba ni vyakula gani ambavyo vinasaidia? Kiufupi kisayansi ni kwamba vyakula ambavyo vimedhibitika kufanya kazi ya kusaidia kwenye tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ni vyakula vyote vitokanavyo na mmea, si vitokanavyo na wanyama, si nyama, maziwa, mayai, si samaki na dagaa, hapana. Isipokuwa tu kwamba vyakula vitokanavyo na mmea ndio ambavyo vina nguvu tiba hiyo. Kwa tafasilio, mlo ambao umesheheni matunda, mboga za majani, jamii ya kunde, nafaka na mboga jamii ya mizizi kama viazi, mihogo, magimbi, lakini pia bila kusahau jamii ya njugu kama mbegu za maboga, mbegu za alizeti. Ukija kuangalia kwa mfano hizo karanga, ukija kuangalia nuts nyingine kama pachao nuts, kuna hizo korosho. Hivyo ndio vinafanya kazi, lakini vinafanya kazi katika conditions zifuatazo au katika masharti yafuatayo. Cha kwanza, vyakula hivi havihitajiki kuwekewa mafuta ya ziada ya kumimina hususan. Cha pili ni kwamba vyakula hivi ni kwamba havitaki kuambatana na vyakula ambavyo vimesheheni protini nyingi na mafuta mengi. Kwa matafasiri, ulaji huu ni ulaji ambao kwamba ni low fat high carbohydrate diet, kwamba ni unakula vyakula vyote ambavyo vimesheheni wanga, hususan vyakula vyote tukanavyo na mmea. Kwa mfano ukiangalia katika tafiti hii ambao waligawanya watu wanaume katika makundi mawili. Ilikuwa na sample ya wanaume 184 ambapo waligawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza walikuwa vyakula vingi vitokanavyo na mmea, kundi la pili waliendelea na utaratibu wa ulaji wa kawaida. Katika makundi haya yote mawili, kuna ile kundi ambalo hawakula vyakula vingi vitokanavyo na mmea walikuwa na kiwango kidogo sana cha nitric oxide mwilini, hivyo ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba tatizo la upungufu wa nguvu za kiume kwao lilikuwa ni kubwa sana. Na akaendelea kukomenta kusema kwamba kubadilisha, kuondoa nyama na kuweka vyakula vitokanavyo na mmea kulisaidia kupunguza kiwango cha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Na hitimisho lao akasema kwamba ulaji wa vyakula vitokanavyo na mmea ni kwamba unasaidia kupunguza tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na ile kiwango chake kwamba tunasema ile severity yake kwamba kupungua. Hivyo wanazidi comment na kusema kwamba kuwashauri watu kutumia vyakula vitokanavyo na mmea kupambana dhidi ya upungufu wa nguvu za kiume itaweza kupunguza mzigo huu ndani ya jamii. Hiyo ilikuwa kwa upande wa vyakula, lakini kwa upande wa mazoezi ni kwamba tunafahamu kwamba inasaidia kwenye kuimprove ni kwamba utendaji, uzalishaji wa nitric oxide. Kwa mujibu wa tafiti hususan ambayo imefanyika na Harvard, the Harvard study, walionyesha kabisa kutembea kwa nusu saa kwa kila siku kuliweza kupunguza hatari wa upungufu wa nguvu za kiume kwa asilimia 41. This is a huge percent. Hii ni asilimia kubwa sana. Lakini pia kwa mujibu wa tafiti ambao waliwagawanya watu katika makundi mawili. Kundi la kwanza waliwaambia watembee kila siku kwa takriban kwa siku 30, nusu saa kwa kila siku kwa siku 30, na kundi la pili waliwaambia waendelee na utaratibu wa kawaida. Katika kundi ambao waliweza kutembea kwa siku 30 almost kwa nusu saa kila siku, ni kwamba kulipungua kwa matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume kwa asilimia 71, ambayo hii ni pasenti kubwa sana ukilinganisha na kundi ambalo hawakuweza kutembea kila siku kwa siku 30, ambako kuliongezeka kwa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume kwa asilimia 9. Wakahitimisha na kusema kwamba kutembea kwa mara kwa mara ni kwamba kunasaidia kupambana dhidi ya upungufu wa nguvu za kiume, hususan hata kwa watu ambao waisha kupata ile stroke au hatataki kwa mara ya kwanza. Hiyo ilikuwa kwa issue ya mazoezi. Unaweza kuona kwamba vyakula vinasaidia, kwa ukijumuisha pamoja na mazoezi inakuwa ni swala zuri sana. Kingine cha kuongezea ni kwamba ni stress. Stress of course, kuna stress ambazo ni nzito sana, kwa hiyo lazima utulize stress.
Ukiwa under stress kubwa sana huwezi ukafanya kazi vizuri, kwa maana kwamba uume wa mwanaume hawezi kufanya kazi vizuri kulingana na ile impact ya stress. Cha mwisho ni kufahamisha tu kwamba consider kunywa maji mara kwa mara. Maji ni uhai. Hayo ndio ambayo nihitaji kufahamisha leo. Kwa nikutakia wakati mwema, kwa heri. Tutaonana kwenye kipindi kingine kijacho.